Kipindi hiki cha Mimi na Tanzania kimeletwa kwenu na
Sadolin, color your world.
Inayopendwa na kuaminika kwa kizazi na kizazi.
Baba, si ulisema utapaka rangi leo?
Umenikumbusha utotoni kwangu. Nilipokuwa na umri kama wako, nilimuuliza baba yangu swali kama hilo hilo. Nataka ukumbuke mambo mawili: ubora na kuaminika. Sasa unaona, chaguo ni moja tu.
Sadolin, color your world.
Inayopendwa na kuaminika kwa kizazi na kizazi.
Kwangua ushinde, nunua rangi za Sadolin na uwe mshindi. Kila mmoja ni mshindi.
Kwangua sehemu iliyofichwa kwa utepe, kuna zawadi za papo kwa papo.
Pia kadi yako inakuingiza moja kwa moja katika draw kubwa ambapo unaweza kujishindia gari kubwa aina ya Tata.
Mtazamaji, ni kipindi kingine cha Mimi na Tanzania. Leo niko katika eneo hili la Mabibo Hostel jijini Dar es Salaam, katika jimbo hili la Ubungo, na tumepokelewa na ndoo nyingi sana, mpenzi mtazamaji, kama unavyoona, ikiashiria kwamba eneo hili lina uhaba na tatizo kubwa sana la maji. Wananchi wa eneo hili wamekuwa wakihangaika, lakini tumekuwa tukiona juhudi za pekee za Mheshimiwa Mbunge John Mnyika akiwa akihangaikia wananchi wake maji, lakini bado tunaona ndoo hizi zinaendelea kuzidi, na hii inamaanisha kwamba matatizo haya yapo. Kamera ya Mimi na Tanzania, hata kama imekwenda kufanya kipindi kingine ikikutana na tatizo linalomhusu Mtanzania, haiwezi kulifungia macho. Hivyo basi suala la maji halifungiwi macho, kwani maji ni uhai na wananchi wa eneo hili la Ubungo wana haki ya kupata maji. Siku hii ya leo basi tumekuja katika eneo hili kuja kutembelea familia ya Bwana Thomas. Familia hii tuliitembelea miaka 4 iliyopita, na kipindi hiki, mpenzi mtazamaji, kwa wale mnaokumbuka, mtakumbuka kwamba tulikuja miaka 4 iliyopita na mwaka 2011 kipindi hiki kilikuwa ni kati ya vipindi vitatu vya mwanzo ya vipindi vya Mimi na Tanzania tulivyoanza mwaka 2011. Lakini kabla sijaanza kuzungumza na familia hii ya Bwana Thomas, ningependa moja kwa moja kukukumbusha mpenzi mtazamaji kwamba kwa maombi yenu, kwa maoni yenu mengi ambayo tumeshindwa kuyachukua kwa kutumia barua pepe, tumeamua kuwatengea namba muhimu kabisa kwa ajili yenu. Kwa ajili yenu muweze kutuma ujumbe mdogo kabisa, mdogo, sio mistari mingi, sentensi moja au mbili. Unahitaji tukufanyie nini? Unataka kipindi hiki kifanyeje? Wale mlioko mikoani, kuna matatizo gani mnataka kutuletea sisi kuweze kuwasikiliza? Hivyo mpenzi mtazamaji, ili tuweze kupata ujumbe wako, lazima uandike neno MNT. MNT, acha nafasi, tuma ujumbe wako, halafu tuma katika namba 15401. Namba yenyewe ni 15401. Kwa hiyo narudia tena, unatuma ujumbe katika MNT, andika MNT, acha nafasi, tuma ujumbe wako mfupi katika namba 15401. 15401. Mpenzi mtazamaji, tunaendelea na kipindi chetu tukitokea hapa eneo la Mabibo siku ya leo jijini Dar es Salaam, na kama nilivyowadokeza niko na familia ya Bwana Thomas, na ningependa kuanza na moja kwa moja na mtoto wa kwanza wa Thomas ambaye wengi mkimwangalia na wale mnaofuatilia miziki na mnaofuatilia maisha ya Watanzania kila siku na vipaji maalum, basi mnaweza mkamjua, bali si mwingine bali ni Bi Miriam. Nini hasa mtu akisikia Miriam, Miriam ni nani?
Naitwa Miriam Thomas Mwakionde. Mimi ndo mtoto wa kwanza kwa wazazi wangu na miaka 16. Kiufupi, Miriam ni mtoto ambaye ni mimi nimezaliwa kwenye familia ya wazazi wangu, lakini pia pamoja na kuzaliwa kwenye familia hiyo kuna changamoto mbalimbali ambazo mwenyewe nazipitia. Na pia uimbaji wangu mimi ni uwezo wa Mungu.
Wewe ni mwimbaji?
Eh.
Na katika familia hii unasema umekutana na changamoto, ni changamoto gani ambazo umezipitia?
Kwa sababu mimi nilivyozaliwa, nimezaliwa sioni kabisa, alafu nimezaliwa njiti. Kwa hiyo hiyo ilimpa shida pia mamangu.
Kwa hiyo unakumbuka mama alikuhadithia ulizaliwa njiti?
Alinisimulia mama.
Ulizaliwa na miezi mingapi?
Miezi 8.
Na ukawa hauoni kabisa ulipozaliwa?
Ndio.
Lakini sasa hivi una miaka 16, kuna tofauti yoyote?
Tofauti ipo kwa sababu nilikuja kuona baada ya kufanyia operation CCBRT.
Kwa hiyo sasa hivi uko darasa la ngapi?
Sasa naenda form 1.
Naenda form 1. Ulikuwa unasoma shule gani?
Uhuru Mchanganyiko.
Uhuru Mchanganyiko. Na ni kitu gani ambacho unajivunia leo umetoka Uhuru Mchanganyiko ambacho umesoma na unaelewa na kuwa na uhafifu wa macho yako, macho yako yanakuwa hayaoni vizuri?
Kiukweli Uhuru Mchanganyiko ni shule ambayo imenifundisha. Kwa sababu mimi wakati natoka nyumbani naenda shule, yani nikikumbukaga ile siku nacheka mwenyewe.
Kwa nini?
Nilikuwa ni si mchangamfu sana. Mimi uchangamfu wangu ulikuwepo tu, lakini sio la kusema sana nachangamka nakaa hivi. Nilikuwa natamani kucheza na wenzangu lakini nilikuwa sina. Kwa sasa kule nilikuwa nakaa bweni. Nimefika kule shule naangalia mazingira ni mageni. Baba hayupo, mama hayupo, kwa mimi naishia kulia tunataka baba. Jua linazama, kesho tena linawaka hivyo linazama, nikaja kuzoea.
Hichi kipaji cha kuimba kimetoka wapi?
Hiki kipaji kwa nilivyosimuliwa ni kwamba mimi wakati nazaliwa, kabla sijazaliwa, babu yangu mzaa baba alikuwa ni mwimbaji. Sasa akamwambia baba kwamba atamuendeleza, akaweka kiasi cha fedha ambacho kitamsaidia kwenda shule. Baada ya hapo babu akaja akaumwa, zile pesa akamuuguza mpaka akafariki. Kwa hiyo baba akaomba Mungu kwamba mtoto wake atakayezaliwa awe wa kike au wa kiume aje kutimiza kile ambacho alitakiwa atimize.
Kwa hiyo hiyo ndio sasa umekuwa wewe. Lakini kulia kwako amekaa mdogo wako.
Ndiyo.
Eh?
Ndiyo.
Unataka kumtambulisha kwa Watanzania? Wanamtazama.
Atajitambulisha mwenyewe.
Ajitambulishe mwenyewe. Ajitambulishe. Sema anaitwa Obadia Thomas.
Thomas.
Uko darasa la ngapi?
Anasema bado hajaanza shule. Ila anahitaji kusoma.
Na una miaka mingapi Oba?
12.
Unapenda kuwa nani ukimaliza shule?
Anapenda kuwa producer.
Mpenzi mtazamaji, ukistaajabu ya Musa basi utayaona mengine. Ni katika familia hii ya Bwana Thomas. Kama umemsikia mtoto Miriam ana uhafifu wa kuona na tunataka mshuhudie. Miriam, kushoto kwangu kuna runinga. Unaweza kusoma neno lolote ambalo unaliona hapa kwenye runinga? Unaona mkono wangu unapozunguka? Unaona? Unaweza kusoma chochote? Kuna maandishi unayoyaona yanapita?
Maandishi naona yanapita ila mpaka nikae.
Unaona? Lakini unaona nini ambacho unakiona kwenye hichi runinga, kwenye hii runinga?
Naona watu.
Unaona watu wanacheza kwa mbali. Kitu gani kingine? Haya maandishi huwezi kuyasoma haya. Mpaka ukae karibu. Kuna nembo yote unaiona hapo? Nembo gani? Kwa hiyo kidogo unaona vitu vikubwa. Lakini mpenzi mtazamaji, wakati tunazungumza na mtoto huyu, familia hii ambayo mtoto wa kwanza ana matatizo ya macho, uhafifu wa kuona, mtoto wa pili ana ulemavu wa viungo. Mmemsikia anaitwa Obadia Thomas, amesema hajaanza shule ni kutokana na kutopatikana shule anayohitaji. Wazazi wake watatueleza zaidi wamefanya nini kuhakikisha mtoto huyu anakwenda shule. Anasema anataka kuwa producer. Mpenzi mtazamaji, ni familia ya Bwana na Bibi Thomas yenye watoto wawili, wote unaweza ukaweka katika kundi la watoto wenye ulemavu, mmoja akiwa na ulemavu wa kutokuona vizuri au kutokuona. Amefanyiwa operation nyingi na tutamuuliza sasa hivi kuanzia alipofanyiwa na hadi leo hii anajisikiaje. Lakini mtoto wa pili kama unavyomuona ni wa kubeba, wa kulisha, wa kuogesha. Tutapenda kumsikia mama yake, lakini tutaendelea kwanza na Miriam, alafu tutaendelea na Obadia na mama yake. Miriam, siku ya wanawake duniani mwaka 2015, mwaka huu, pale Morogoro uliimba wimbo mmoja mzuri sana. Nani amekutungia ule wimbo na umeuimba? Ni mara yako ya kwanza? Maana hatujausikia kwenye vyombo vingi vya muziki au katika redio.
Ule wimbo aliotunga ni baba, na wakati naimba siku ilikuwa mara ya kwanza, japokuwa ilinisumbua kidogo kwa sababu ilikuwa leo tumerekodi, kesho Ndo safari sasa. Ulipokuja kunisumbua ni kwamba nilifundishwa Alhamisi. Na Alhamisi hiyo nilikuwa nakaa tu nakalili nakalili nakalili. Nikaja nikauimba kwenye siku ya wanawake.
Hebu tuimbie kidogo, tupe kionjo. Huu wimbo ulikuwa na maana gani?
Maendeleo ya nchi mahali popote hayaji bila mkono wa mwanamke. Kuanzia vijijini hadi mijini, majumbani, maofisini, mwanamke hushiriki. Mwanamke simama, usijidharau, tukisimama tunaweza kuendeleza nchi. Tekeleza, wakati ni sasa, kumwamini mwanamke. Tuondoe mawazo potofu, tuachane na mfumo dume wa kumwona mwanamke hafai kwa lolote, wa kumwona mwanamke hawezi shirikishwa. Wanawake tunaweza tukishirikishwa, wanawake tunaweza tukielimishwa, wanawake tunaweza tukipewa nafasi.
Wow, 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 wow. Hongera sana. Naona una mafua lakini bado sauti imetoka, eh? Hongera sana, hongera sana Miriam. Lakini siku zile baada ya kuimba ule wimbo tuliona umekwenda pale mbele na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa mgeni rasmi siku ya wanawake pale Morogoro. Ulikwenda kumkabidhi nini pale mbele?
Yeye ndo aliniita mimi. Akaniuliza unasoma wapi, nikamwambia bado sijapata shule. Ndo akawa ananifanyia utaratibu wa kupata shule.
Maendeleo. Maana pale tuliona mmekaa dakika 3 nzima. Mlikuwa uliahidiwa nini? Nini ambacho uliambiwa kwa ajili ya elimu yako?
Aliniahidi kwamba lazima nitapata shule.
Na unataka kwenda kusoma wapi?
Mimi napenda kwenda kusoma Korogwe.
Korogwe Girls? Kwa hiyo ni boarding hiyo? Kwa hiyo shule inaanza lini unajua?
Shule wameshaanza muda lakini sasa hivi wako likizo kwa ajili ya Pasaka.
Kwa hiyo unangoja maamuzi au msaada kutoka serikalini kupitia msaada wa Mheshimiwa Rais uweze kwenda. Unamwambia nini Mheshimiwa Rais kama anatazama kipindi sasa hivi?
Namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuwa amenisaidia na ameniahidi kwamba nitapata shule, nami naamini kuwa shule ipo nitapata tu.
Unamwahidi nini?
Namwahidi nitasoma kwa bidii, sitapoteza malengo yangu.
Tanzania wangependa kujua unapenda kuwa nani?
Mimi napenda kuwa mwanasheria.
Kwa nini?
Kwa sababu nitetea haki za wengine.
Kama watu gani?
Watu wote hasa wenye ulemavu, kwa sababu Tanzania yetu siku hizi imeanza kuvurugika amani. Albino wanauawa. Yaani wanauawa bila hatia. Walemavu wengine bado wanafichwa majumbani. Ukeketaji ndio huo sasa hivi unashamiri, lakini watu wanajitahidi kuukomesha. Kwa hiyo ni mengi tu.
Watanzania wangependa kujua maendeleo ya elimu yako toka tulipokuacha wakati zile. Sasa wakati naongea na Oba, nataka uandike, uniandikie sentensi hii. Mimi Miriam Thomas napenda kuwa mwanasheria ili niweze kuwatetea walemavu, watu wenye matatizo ya ngozi wanaitwa albino, sio? Watu wenye ulemavu wa ngozi wa aina mbalimbali. Tayari. Haya, andika sentence moja ambayo utatusomea baadaye. Chochote unachotaka kukisema kwa Watanzania.
Utakisoma chochote unachotaka kukisema.
Andika hiyo siri yako.
Siri yako, afu tutakuuliza tusomee baadaye. Kwa hiyo wakati unafanya hivyo, mimi naendelea kuzungumza na Oba na mama yake. Mpenzi mtazamaji, mtoto mnayemuona huyu wa kiume anaitwa Obadia Thomas, kama mmemsikia, anaomba kwenda shule. Ana ulemavu wa viungo. Umemsikia zungumza yake, bado hawezi kuzungumza vizuri, maneno yake hayasikiki, lakini anaelewa kabisa swali unalomuuliza na anaelewa anachokitaka. Sema maneno yake hayasikiki. Hawezi kutembea, ni wa kubeba, ni wa kushusha, ni wa kulisha, ni wa kuogesha, msaada 100%. Tungependa kuzungumza na mama yake atuambie changamoto anazokutana nazo na nini ombi lake kwa Watanzania wanaomtizama.
Mimi naitwa Hilda. Mimi naitwa Hilda Edward na watoto wangu wawili, wa kwanza ni Miriam, wa pili ni huyu Obadia. Miriam ana miaka 16 kama alivyosema na Obadia ana miaka 12. Lakini namshukuru Mungu kwa vile nimeweza kuwalea watoto wakafikia katika hii stage waliofikia. Ila changamoto zipo nyingi. Na kingine, kabla sijaendelea na hizo changamoto, napenda kushukuru pia Mungu watu kwa yani wanavyonitazama watu wakaniona kama mimi ni role model ya wakina mama ambao wana watoto wa design hii. Huwa wananipigiaga simu, Mama Miriam na watoto wa namna hii, mimi na mtoto wa namna hii, unaweza ukanisaidiaje, ilikuwaje? Kwa watu wanafikiria labda mimi nina vitu maalum ambavyo ninawalelea watoto, wakati sina tu, ni uwezo wa Mungu pamoja na msaada wa watu kwa kunisaidia, na mimi mwenyewe pia kwa kujiamini kwamba alichonipa Mungu ndio hicho, siwezi kukataa. Lakini changamoto sana sana kwa mimi, namshukuru Mungu kwa sababu tuliweza kupigania mpaka akaanza shule huru mchanganyiko na amemaliza darasa la 7, ndio hivyo hakuweza kupata nafasi ya kwenda sekondari, lakini rais alivyomuona akasema lazima Miri asome. Kwa hiyo akamwahidi kumpatia shule, na hilo shule tukaenda tuliulizwa, mnafikiria huyu angeweza kusoma shule gani? Tukamwambia tunahitaji aende Korogwe Girls. Wakasema sawa, haina shida, serikali itachukua wajibu wake, atasoma. Kwa hiyo kilichobakia ni kwamba shule zikifunguliwa tu anaenda kuanza shule. Lakini kwa Oba changamoto ndio hizo kwamba yani shule ambazo tulikuwa tunaenda wanasema kwa sababu yeye hawezi kula mwenyewe, hawezi kuoga mwenyewe, hawezi kufanya zile shughuli mwanadamu anaweza kufanya mwenyewe, hata kwa shida zinampa shida. Kwa hiyo akasema huyu shule yake ni vigumu kukaa hapo hapo, alafu walezi walioko pale wakamwangalia mtoto mmoja, labda apatikane mlezi ambaye atakuwa na deal na Oba tu. Kwa hiyo sisi kile ikatuia vigumu kwa sababu hatuna ule uwezo wa kumtafuta huyo mlezi na akadeal na Oba ili akienda darasani akirudi amsimamie. Kama unavyoona ni jukumu ya kulea watoto kama hawa design mbili, yani ni ngumu kweli. Yani mahitaji yao ni makubwa na vitu vyao ni vya gharama, kwa hiyo yani ikatuia vigumu. Lakini Oba kweli ana nia ya kusoma kila, yani hiyo ndio hitaji yake, mama mimi nataka kusoma, kama alivyokuambia anataka asome au produce. Na babake akikaa kwenye laptop au kwenye vifaa vya umeme, yani lazima yumo tu, kwenye kupiga kinanda yumo tu. Yani vitu vingi anaelewa, isipokuwa hajapata ile nafasi ya kuendeleza kuvisoma. Kwa hiyo mimi hiyo ndio lingekuwa ombi langu, kwa sababu hapa hata nilipo yani nina tatizo la mgongo na kifua pia kwa kumbeba muda mrefu. Yani sasa hivi nashindwa hata kubeba ndoo, hata mwenyewe kumbeba yani inakuwa shida, lakini sina jinsi, ni wangu, siwezi kumtupa. Yani nataka tu watu waelewe nitakufa na watoto wangu.
Mama Miriam, Watanzania wengi wanakutizama, wengine wakiwa na roho za huruma, roho za mshangao, roho za masikitiko. Lakini mimi kama mwandishi ningependa kujua katika hali kama hii kuna nguvu, roho za giza na roho zile za malaika zinazokujaga. Roho za giza zikiwemo za kwamba nenda katumie waganga, nenda kafanye vitu hivi kwa sababu umelogwa. Ilishatokea katika familia yako?
Yaani hiyo ndo changamoto kubwa. Yaani mimi nishawaambia hata majirani zangu wanajua kuanzia Makongo hata hapa ninapoishi sasa hivi, nikasema mimi kama nimeshindwa kukanyaga kwa mganga kwa sababu ya hawa watoto, sijui kama kuna kitu ambacho kitanipeleka kwa mganga katika maisha yangu. Na hiyo ni shaka, sijawahi kukanyaga kwa mganga hata siku moja, kwa sababu mimi ni Mkristo. Mimi ni Msabato. Kwa hiyo ninaamini tu kwamba majaribu kama haya yapo, alichokupa Mungu ndio hicho. Huwezi ukamwambia Mungu mimi nilikuwa nataka hiki, haipo hii. Na ingekuwa hivyo yani watu wasingezaa. Kwa sababu mimi nikijua kabisa kwamba nitazaa watoto wa namna hii nisingezaa. Ningeacha tu kabisa, lakini huwezi kujua. Kwa hiyo Mungu aliona tu kwamba watoto ni sahihi kwangu.
Nina uwezo wa kustahimili katika matatizo haya. Yaani watu wanakuambia wewe ni laana, haiwezekani wewe ukazaa watoto wa namna wawili wa design hiyo. Wewe hujifikirii, ni laana hiyo. Mwingine hata ukienda hata wachungaji, labda wachungaji wa kiroho, mwingine anakuambia yaani wewe umelaaniwa, umelaaniwa, inabidi utubu. Nitubu nini? Nimefanya kitu gani? Hakuna kitu nilichokifanya. Na mimi ninaamini kwamba Mungu yupo. Kwenye Biblia kuna yule mama aliyetoka na damu zaidi ya miaka mingapi? Miaka mingi tu, lakini baadaye akaja kupona. Kwa hiyo mimi hicho kwangu sishangai. Kwa sababu wapo watoto wa design. Kwa mfano Oba alikuwa hawezi kukaa, alikuwa hawezi kukaa, alikuwa hawezi hata kutamka haya maneno ambayo nikitega sikio na yasikiliza. Lakini baada ya miaka kadhaa kadri anavyokuwa ana hatua hiyo, hatua Mungu anayomfanya yani kidogo kidogo, mimi nashukuru kwa sababu sasa hivi ana uwezo wa kutoka na hiyo dude lake anazunguka huko. Yaani hapa mtaa wote ukija huko usiulize kwa Mama Miriam. Miriam watu hawamjui sana kwa sababu alikuwa shule. Wewe uliza naenda kwa kina Oba, anakupeleka tu moja kwa moja. Kwa sababu anachanganyikana na wenzie. Alafu kitu kingine nimejifunza kwamba ukiwa na mtoto kama huyu, yani usimuone kama ni mtoto ambaye hajui chochote. Kwa sababu kuna watu wengine bado hawajapata ufahamu. Anaona akiwa na watoto kama hawa ni laana, ni matatizo, au aidha ni aibu. Kwa hiyo cha kwanza ni kumshukuru Mungu kwamba Mungu nakushukuru kwa sababu umenipa uelewa wa kujua hawa watoto ni sawa na watoto wengine.
Mtazamaji, kabla hatujarudi kwa mtoto Miriam kutusomea maneno yake aliyoandika katika karatasi hii na mashine hii ya watu wenye uoni hafifu, ningependa nikukumbushe namba ya kutumia katika kutuma ujumbe wako na maoni yako katika kipindi hiki cha Mimi na Tanzania. Andika MNT, acha nafasi, tuma ujumbe wako mdogo kwenda kwenye namba 1541. Narudia tena 1541. Tunaendelea. Miriam, tusomee ulichokiandika.
Mimi Miriam Thomas napenda kuwa mwanasheria ili niweze kusaidia watu wenye ulemavu. Watu wenye ulemavu wa aina mbalimbali. Hapo ndo tuliishia.
Sasa tusomee ile sentensi yako ambayo ni siri, kila mtu anaijua sasa hivi. Unataka kutuambia nini?
Watanzania tujitahidi kuwa na ushirikiano, tusivuruge amani ya nchi.
Hongera sana, hongera sana mpenzi mtazamaji. Miriam akisoma karatasi yake yenye maandishi maalum kwa watu wasioona. Mimi hapa ningedhani tu mtu katoboa na sellotape, katoboa toboa tu na kalamu hapa alimradi, lakini kumbe ina maana maneno ni sentensi ndefu mbili ambazo amezisemea. Kikubwa ameongelea ushirikiano na amani iwepo. Mpenzi mtazamaji, kabla hatujafunga tungependa kumsikia Mama Miriam kwa swali letu la mwisho. Umeongelea suala la kuomba msaada kwa ajili ya msaidizi maalum kwa ajili ya Oba. Ndio ombi kubwa hapa sasa hivi. Tunaomba utaje namba zako za simu tafadhali, kusudi Watanzania wanaotaka kukuchangia na kumsaidia mtoto kusudi aweze kwenda shule.
Mimi namba yangu ni Tigo ya 0714 29 45 14. 0714 29 45 14. Baba Oba ni 0655 17 62 22.
Mpenzi mtazamaji, tumemsikia, na kwa Wizara ya Elimu kwako Dr. Shukuru Kawambwa na naibu wako Mama Anna Kilango Malecela. Maombi ni kwamba watoto wengi wenye ulemavu wanamaliza shule darasa la 7, lakini kwenda sekondari shule zao ni chache, na hata wakijaribu kupata shule basi inakuwa shida. Na tumepata mfano mmoja ambapo tutawaletea mwendelezo wa vipindi hivi kama Oba hatakubaliwa katika shule hii maalum ambayo tumeambiwa anahitaji kwenda, lakini imekuwa ni shida sana kupata shule kutokana na ufinyu wa nafasi. Serikali basi iangalie swala hili, kama tunataka kumaliza unyanyapaa, shule hizi zikifunguliwa, elimu zikitolewa, wazazi watajua mahali pa kupeleka watoto hawa. Tumsikilize Baba Oba kabla hatujafunga kipindi. Watanzania wangependa kujua mtoto Miriam na kipaji chake cha nyimbo, Unazungumziaje uimbaji wake na uuzaji wake wa CD na nyimbo alizotunga? Na kingine tunakipenda pia kujua swala zima la wanaume wanaowakimbia wake zao baada ya kupata watoto wenye ulemavu.
Asante sana. Nakushukuru dada Ois kwa sababu ya swali na kutembelea kwa mara ya pili tena. Mimi napenda kuwaambia watazamaji na wapenzi wa Miriam kwamba Miriam ametengeneza albamu nyingine ambayo itakuja hivi karibuni. Audio iko tayari na sasa hivi video ndio inafanywa kazi. Baada ya kuona kwamba Miriam ni mwimbaji na kazi yake anafanya vizuri, na Obadia naye anasema nataka kuwa producer, ilinifanya mimi kuingia shule na sasa hivi ninashuti na kuedit. Ili lote nimefanya ili watoto wangu iwe rahisi kufanya hizi kazi ambazo nimeshaziona zimo mwao. Kwa hiyo hivi karibuni mtapata albamu mpya ya Miriam ambayo itawajia, mtapata matangazo. Niongee na wanaume wenzangu. Mara nyingi sana napenda kurudia Kiswahili ambacho nimekizungumza miaka 4 iliyopita kwamba tatizo linapotokea wanaume tunasema huyu ni mwanamke, na lolote linalotokea kwa mtoto huyu ni mwanamke. Lakini niwaambie, ukienda kumpima mtoto wako leo ukapiga DNA, haitaonekana ni ya mwanamke, itaonekana ni ya mwanaume. Damu itakayoonekana pale, maana mwanamke hawezi akatengeneza mtoto peke yake bila mwanaume. Kwa ninawasihi sana, lolote linalotokea katika familia, kabla hujatamka neno, tulia, fanyeni makubaliano na mke wako, alafu muone kwamba hilo jambo litaendaje. Msije mkalaumu alafu kumbe kaonekana wewe ndiye mwenye matatizo. Jambo linalotokea limetokea kwangu mimi kwa sababu ya ushirikiano, watoto wetu wana furaha, wanaishi kwa furaha. Kwa hiyo Oba matatizo yake yapo, lakini wanajiona wana thamani katika familia kwa sababu ya ushirikiano ambao tunao mimi na mama watoto wangu.
Mpenzi mtazamaji, tunafika tamati ya kipindi cha Mimi na Tanzania, tukitokea katika familia hii ya Bwana Thomas hapa jijini Dar es Salaam, eneo hili la Mabibo Hostel. Niko na familia hii ya Bwana Thomas, tumewasikia. Na siku ya leo basi tunawaaga tukitokea hapa. Ni siku yetu ambayo tumekuja kujitolea na kuwatembelea ndugu jamaa na marafiki katika kuadhimisha sikukuu hii ya Pasaka. Tuchukue nafasi hii, mimi nikiwa naye Kim Magawa, tuwatakie Pasaka njema. Niwaage siku ya leo, tunasema alamsiki.
Miji ya kwetu wenyewe tutaiogopa, palipo na watu lazima pawe.
Kipindi hiki cha Mimi na Tanzania kimeletwa kwenu na
Sadolin, color your world.
Inayopendwa na kuaminika kwa kizazi na kizazi.
Baba, si ulisema utapaka rangi leo?
Umenikumbusha utotoni kwangu. Nilipokuwa na umri kama wako, nilimuuliza baba yangu swali kama hilo hilo. Nataka ukumbuke mambo mawili: ubora na kuaminika. Sasa unaona, chaguo ni moja tu.
Sadolin, color your world.
Inayopendwa na kuaminika kwa kizazi na kizazi.
Kwangua ushinde, nunua rangi za Sadolin na uwe mshindi. Kila mmoja ni mshindi.
Kwangua sehemu iliyofichwa kwa utepe, kuna zawadi za papo kwa papo.
Pia kadi yako inakuingiza moja kwa moja katika draw kubwa ambapo unaweza kujishindia gari kubwa aina ya Tata.
Hawana maana.